Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahumma salli wasallim wazid wabarik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala muhajirina ma'a sayyidina Muhammad wa ala muhibbina sayyidina Muhammad min alawwalina wal akhirin. Karibuni tena katika kipindi cha kumtambua Bibi Fatima Zahra kama mfano kwa ajili ya wanawake wote duniani. Tumekusanyika hapa kumzungumza Bibi Fatima kuwa kama mfano kwa ajili ya wanawake wote duniani katika siku hii ya leo ya kukumbuka siku alipoaga dunia mwanamke kama huyu. Leo tuko katika siku ya kukumbuka shahada yake, kifo chake binti kama huyu wa pekee wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioishi kwa muda mfupi sana, miaka 18 19. Baba yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mama yake ni Sayyidatina Khadija al-Kubra, yule ambaye ana kasida nyingi sana kwa Waislamu wanamsifu na kumuimba. Ana beti nyingi sana, ana mashairi mengi sana ametungiwa, haswa siku za Maulidi za mfungo 6, mfungo 7. Anatajwa sana katika kila hadhara ya Maulidi, mashariki al-ardhi wa magharibiha. Ni nani huyo? Bibi Khadija al-Kubra, yule ambaye ametajwa sifa zake ndani ya Qur'ani katika suratu Wadhuha, wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Huyo hapo mwanamke huyo, mke mkuu wa kwanza, bora, safi, azakia, annafisa, atahira, asayida, asharifa, azakia, alaliyatu, alokuwa ni kudwatun hasana kwa wanawake wote zama alizoishi zile alipokuwa yeye yuko hai katika zama za ujahilia Maka kule. Khadija al-Kubra ndiye mama yake Fatima, mke mkuu wa kwanza wa Bwana Mtume alioishi naye takriban miaka 18, 19, 20, 21, 22 kama tarehe inavyotuelezea. Alomzalia Mtume wanawe wote isipokuwa Ibrahim. Mtume SAW salam pata watoto wake wote wa kike na wa kiume kutoka kwa huyu bwana, kwa huyu bibi, kutoka kwa huyu bibi Khadija al-Kubra, isipokuwa Ibrahim aloishi naye kwa wema na ihsani kubwa sana, alotoa kila kitu kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya Bwana Mtume. Haitoshi bwana, haitoshi kujua hivyo tu kwamba huyu alikuwa ni mke wake Bwana Mtume mkuu wa kwanza, mke mkuu wa kwanza alopewa heshima zote na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia huyu ndiye mwanamke wa kwanza kuisilimu, au ni mtu wa kwanza kuisilimu. Tukiacha habari ya mwanamke na mwanamume, tukiacha habari ya mkubwa na mdogo, tukiacha habari ya huyu na huyu, mtu wa kwanza alioisilimu ni Bibi Khadija al-Kubra. Bibi Fatima kama mfano kwa ajili ya wanawake. Ama kwa wanaume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kiigizo kamili cha kufuatwa katika maisha na wanadamu wote, kama Allah alivyotaja hilo katika Qur'ani katika sura ya 33 aya 21, uswatun hasana lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Baba yake Fatima, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo kilichokuwa bora kabisa, bora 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 bora, kilichokuwa hakina mapungufu hata kidogo. Maisha yake bwana kama huyu alikuwa ni ukamilifu wote, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake.
Kuanzia alipokuwa ni mdogo, ni mtoto, mpaka kukua, mpaka kuwa kijana, mpaka kuwa barobaro, mpaka kuwa mtu mzima, mpaka kuanza kazi ya utume, mpaka kuishi, mpaka hivi, mpaka kufa kwake. Ni kiigizo. Bwana Mtume ni kiigizo kwa nyanja zote zote, alikuwa yeye ni kiigizo kama Qurani inavyo. Kwa Waislamu wanawake, Bibi Fatima alikuwa ndio kiigizo chao, au kwa wanawake wengine wote, kwa wanawake ulimwenguni kiigizo. Baba yake ni kiigizo cha wanaume na huyu ni kiigizo kwa wanawake wote duniani, Bibi Fatima. Kwa Waislamu haswa wanawake, Bibi Fatima alikuwa ndio kiigizo chema, kwani Mtume alisema mbora wa wanaume wenu ni Ali bin Abi Talib na mbora wa wanawake wenu ni Fatima binti Muhammad salawatullahi wasalamu alaiha. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora katika wanaume baada ya yeye ni Ali bin Abi Talib, mumewe huyo Fatima, na bora wa wanawake katika wanawake ni Fatima binti Muhammad, mwanawe, binti yake, mkewe Ali bin Abi Talib, mama yake Hasan na Husaini na wengineo, ambaye mama yake huyu Fatima ni Bibi Khadija al-Kubra salawatullahi wasalamu. Wanawake na waombeni kwa heshima na taadhima, wanawake na waomba kwa heshima na taadhima, mnaotizama audio hii au video hii au makala haya, mumsome Fatima Zahra. Na waomba mama zangu na mabinti zangu na madada zangu na watoto wangu wakubwa kwa wadogo wa kike na wanawake kwa ujumla, wakubwa kwa wadogo, ha? Wote wote wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hebu twendeni tukatafute habari za huyu bibi, tumsome. Aliishi vipi alipokuwa mdogo? Aliishi vipi na mamake na baba yake na ndugu zake na watu wake na jamaa yake na mumewe? Alikuwa vipi kama mama? Alikuwa vipi kama mwalimu? Alikuwa vipi kama kiongozi? Alikuwa vipi katika ibada zake? Alikuwa vipi katika mambo yake, katika vazi lake, katika kutembea kwake, katika kuzungumza kwake, katika kukaa kwake, katika kula kwake, yeye na mumewe aliishi kinamna gani na kadhalika. Twendeni, twendeni akina mama, twendeni akina mama tukamsome mwanamke kama huyu. Maoni haya pia hupatikana katika vitabu maarufu vya Waislamu kama katika Al-Mustadrak cha Al-Imam Malik Nishapuri, ambacho kinasumulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia Bibi Fatima kwamba akisema nini juu ya binti yake? Bwana Mtume akimwambia Bibi Fatima kama kiongozi wa mabibi wa ulimwengu, kiongozi wa mabibi wa ulimwengu, umma huu na wanawake waumini wote ni wewe Fatima Zahra binti yangu. Baba yake alimwambia hivyo, wewe ni kiongozi wa mabibi wa ulimwengu, umma huu na wanawake waumini wote ni wewe. Maana kwa mfano alikuwa amekamilika, ndio mpaka akaitwa al-insiyatul haura au al-hauraul insiya. Al-hauraul insiya, malaika picha na umbile la mwanadamu, lakini alikuwa ni malaika. Alikuwa amekamilika sana sana sana. Ni mfano twatamani majumbani mwetu tuwe na akina mama kama kina Fatima, kama Fatima. Twatamani jamii ipate mwanamke au ipate wanawake kama Fatima Zahra salawatullahi wasalam. Alikuwa ni mtu anaijali jamii, anaihudumia jamii. Alikuwa ni mchapakazi, alikuwa si mvivu, alikuwa hana matusi, alikuwa hana majivuno, alikuwa hana mapungufu yoyote yeye na wanawake kabisa. Alikuwa ni mpenda watu wa kwake na wa mbali, wa karibu na wa mbali, anaowajua na asiokuwajua. Alikipenda watoto, alikipenda akina mama, alikipenda akina baba, alikipenda wageni, alikipenda kulea mayatima, alikipenda kukaa pamoja na wajane. Yani kila jambo la ubinadamu lilikuwa limejengeka kwa huyu binti huyu Fatima Zahra, kiongozi wa mabibi wa ulimwengu. Ingawa aliishi maisha mafupi sana, miaka 18 au baadhi wanasema miaka 28, lakini ni wachache sana wanaomfikisha hapo. Wengi wanamfikisha mpaka miaka 20 tu.
Bado aliacha nyuma yake mifano bora kwa ajili ya wanawake kuifuata na hivyo kuishi maisha yaliyokuwa ya salama na amani na utulivu na ya heshima na taadhima na ya cheo na ya jina kwa akina mama, katika mavazi yake, katika kutembea kwake, katika kusema kwake, katika kuishi kwake, katika kusoma kwake, katika kusomesha kwake, katika kila jambo ni mfano huyu. Kina mama hamna budi kurudi mukasome habari zake, mutumie hizi simu zenu hizi simu zenu za mkononi, hizi tachi hizi, hebu mumuulize Shekhe Google, mumuulize Shekhe Google awape habari za kuhusu Sayyidatu Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamu alayhi, ili na wewe uweze kuwa ni mfano nyumbani kwako, ili uwe ni mfano kama ni binti, kama ni mwanafunzi, kama ni mtoto, kama ni dada, kama ni mke, kama ni msichana, kama ni mama, kama ni khalati, kama ni shangazi, kama ni bibi, kama ni nani, uweze kuwa kama mfano wake yeye aliondoka duniani na ulimwengu mpaka leo una hamu ya kumpata Fatimatu Zahra. Watu wa Madina walilia sana sana sana. Answari, wanawake wa Kianswari walilia sana siku binti huyu alipoondoka duniani, siku kama ya leo, mwezi 3 Jumada Thani, mwaka wa 11 baada ya Hijra, takriban siku 90 baada ya kuondoka duniani kwa baba yake, katika hali na mazingira ya kusikitisha sana, ya huzuni sana kwa binti kama huyu, ya kusikitisha sana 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 sana, kwa sababu alikuwa ni mzima, alikuwa ni mtoto, hana nini yoyote, lakini aliondoka katika hali ya maswaibu, ya mazito. Mmoja katika mazito aliyoyapata binti kama huyu ni kwamba alinyimwa nafasi ya kumrithi baba yake. Mmoja katika maswaibu yaliyompata binti huyu ni kwamba alinyimwa nafasi ya kumrithi baba yake ambayo Qur'ani imempa kila binti. Nafasi hiyo Qur'ani imempa kila binti, lakini binti huyu Fatima maskina hakupata nafasi ya kumrithi baba yake hata kwa thumni. Na tunajua sisi ni Waswahili sote tunafahamu pindi mtoto anapokataliwa urithi wa kumrithi baba yake, maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake kwamba huyu si baba yako au wewe si mwanawe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.